Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Selemani Kasangani, napatikana mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, napatikana Kiwira. Niko mahali hapa kuzungumzia ishara sita za nyakati za mwisho ambazo Yesu Kristo alizielezea katika maandiko matakatifu. Tutaenda kuzungumzia ishara sita ambazo Yesu Kristo alizielezea katika maandiko katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea pale utakuta Yesu anazungumzia juu ya ishara sita. Leo tutaenda kuangalia hizo ishara sita na tutaelewa ishara za nyakati za mwisho. Ishara ya kwanza ukisoma kwenye hilo andiko utakuta ni kuongezeka kwa udanganyifu. Kuongezeka kwa udanganyifu. Yesu alielezea kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na udanganyifu mwingi sana. Nyakati za mwisho kutakuwa na uongo mwingi sana. Tunaona kabisa udanganyifu ni mwingi sana katika kipindi ambacho tunacho. Kwa hiyo hali ya sasa inaelezea zaidi ya kwamba tupo katika wakati mbaya sana. Udanganyifu ni mwingi, manabii wa uongo ni wengi sana, mafundisho ya uongo ni mengi, walimu wa uongo ni wengi sana katika kipindi hiki ambacho tunacho sasa. Kwa hiyo udanganyifu umekuwa ni mwingi kiasi cha kwamba hii ni ishara kubwa sana ya nyakati za mwisho, kuongezeka kwa udanganyifu. Yesu Kristo alielezea. Lakini ishara ya pili Yesu alielezea ni kwamba vita na tetesi za kivita, vita na tetesi za vita. Kutakuwa na vita mbalimbali, kutakuwa na tetesi za kivita kama jinsi tunavyoona jinsi hali ya sasa ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo Yesu Kristo mwenyewe alielezea katika kitabu cha Mathayo 24. Ni ishara sita za kinabii ambazo Yesu Kristo alizielezea namna nyakati za mwisho itakavyokuwa. Lakini ishara nyingine alielezea ni taifa kuinuka kinyume na taifa lingine, taifa kuinuka kinyume na taifa lingine, kwamba vita sasa itafikia kiwango cha taifa kuingia na taifa lingine, taifa kugombana na taifa lingine. Ni ishara ya tatu ambayo Yesu Kristo alielezea. Lakini kuna ishara nyingine ya nne ni falme kuinuka kinyume na falme, falme kuinuka kinyume na falme, falme kuinuka kinyume na falme. Hizi ishara zote nazozielezea zinapatikana kwenye hicho kitabu Mathayo 24. Soma hiyo Mathayo 24 utaziona hizo ishara. Lakini ishara nyingine ni njaa, kutokea kwa njaa ambayo haijawahi kutokea katika historia. Ni ishara kubwa sana hiyo pia vile ambayo imeelezewa kwenye hiyo maandiko. Lakini ishara nyingine ni matetemeko ya ardhi, matetemeko ya ardhi ambayo haijawahi kutokea katika historia. Hiyo ni ishara pia ambayo Yesu Kristo alielezea. Mungu awabariki sana. Kwa leo naweza nikaishia hapo kwa kuzungumzia ishara sita za nyakati za mwisho. Mungu awabariki sana.